Leo ni siku ya Mandela, yani Mandela's Day. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba leo hii Julai 18 mwaka 2022 ni siku ya Mandela au Mandela's Day, maadhimisho ya kumwenzi Nelson Madiba Mandela ambaye ni rais wa kwanza wa nchi ya Afrika ya Kusini na mpigania uhuru wa nchi hiyo iliyopitishwa na Umoja wa Mataifa yani UN mnamo Novemba mwaka 2019, na siku ya Mandela imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tangu mwaka 2010. Kila Julai 18 siku ya Mandela au siku ya kimataifa ya Nelson Mandela inasherehekewa kote duniani ili kuweza kuenzi mafanikio ya kiongozi huyo. Kwa mwaka 2022 maadhimisho haya yanaangazia usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nelson Madiba Mandela alizaliwa mnamo Julai 18 mwaka 1918 na kufariki dunia Desemba 5 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Alikuwa ndiye rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini kati ya mwaka 1994 mpaka mwaka 1999. Hebu tujikumbushe kidogo moja ya nukuu yake hayati Nelson Madiba Mandela ambayo alitoa mnamo Februari mwaka 1994. Anasema kwamba, hapa namnukuu, vyombo huru vya habari ni mhimili wa demokrasia yoyote duniani. Vyombo vya habari lazima viwe huru bila kuingiliwa na serikali. Ni lazima viwe na uhuru wa kutosha kuuliza bila uoga wala upendeleo. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia tuangalie nukuu nyingine ya mzee wetu Nelson Madiba Mandela ambayo aliitoa mwaka 1998 ambayo inasema kwamba, hapa na nukuu tena, viongozi wa kweli lazima wawe tayari kujitoa kwa ajili ya uhuru wa watu wao. Nelson Madiba Mandela ni mmoja wa wapigania uhuru wa nchi za Afrika na ni mkombozi wa nchi ya Afrika ya Kusini ambaye historia yake imetukuka sana na kupelekea dunia kuweza kumuenzi nguli huyu wa siasa na kiongozi mzuri wa aina yake. Sisi kama NiaMedia tunatoa pongezi kwa wana Afrika ya Kusini na Waafrika wote na jamii yote ya dunia nzima katika kuendelea kuenzi siku hii adhimu ya mzee wetu Nelson Madiba Mandela, na tuendelee kukumbuka yale mema yote ambayo aliyafanya akiwa hapa duniani, kwa sababu ameacha urithi mkubwa kwenye fikra za watu kote duniani. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.